Wameruhusu kwa kuruhusu uonevu, wameruhusu kwa kuruhusu chaguzi zikawa chaguzi za kiuni. Kwa kimsingi watu wote wanaosimamia nchi hawasikitiki, na sio tu hawasikitiki, na hawana ideas yoyote na hawana hofu yoyote juu ya maisha ya Tanzania, kwa sababu hawana idea. Basi kinachokuja mbele yao wakati gharama za maisha zinapanda, nakumbuka gharama za maisha zimepanda sana. Sasa ukiangalia bajeti za wizara za serikali kuu na local government, hata kama hawakuongeza mishahara kwa wananchi ama kwa wafanyakazi wa umma, lakini kumbuka kuna cost of living kwa sababu zimepanda, maana yake gharama za kuendesha ofisi za serikali zimepanda, gharama za kuendesha parastatals, kuendesha local government zimepanda. Sasa wanapata wapi hela? Sasa wanapata wapi hela? Una mchumi wa aina gani ndiye waziri wa fedha? Una cabinet ya aina gani?
Ndio.
Kwa sababu waziri wa fedha ni engine na ni thinker wa masuala ya uchumi katika nchi.
Ndio.
Siku moja alisema Maria, kwa watu wanaodili na masuala ya forex, crypto na stocks,
Ndio.
wanajua kwamba ukisikia kwa mfano waziri wa mambo ya fedha ama governor atakuwa na press conference, labda governor wa Reserve Bank labda Marekani ama London ama Canada ama Tokyo ama Singapore.
Ndio.
Ukienda kwenye markets huwa unakuta huwa kumestack, yaani unakuta kwamba market imestack kwa sababu wanatarajia, wanasubiri statement ya governor ama ya waziri wa fedha itakuwa ni statement ya aina gani na mwelekeo wake kuhusu uchumi utakuwa ni wa aina gani. Huo ni unaona umuhimu wa waziri wa fedha ama governor wa fedha wa nchi. Sasa akikosea kuongea kidogo sana, hata kwa single point moja tu, mara nyingi huwa anaharibu billions of money. Yaani ukienda Bloomberg wanaweza wakakupa data kwamba baada ya statement ile labda kwenye stock kuna billions of dollars zimekuwa wiped out.